Unaitwa nani?
Naitwa Leonard Mwakalukwa, kaimu mkuu wa idara ya mahusiano ya kimataifa, vyuo na vyuo vikuu, Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi.
Lengo na dhumuni ya maadhimisho ya miaka miwili ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan yalikuwa inalenga nini zaidi?
Yaani maadhimisho ya miaka miwili ni utaratibu wa kawaida ambao serikali kupitia wadau na hasa Chama cha Mapinduzi kinaona ni wakati mzuri wa kutathmini utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa miaka miwili ambao Mheshimiwa Rais amekaa madarakani. Ukiangalia ilani yetu ya kurasa 303, mambo mengi sana amefanikisha. Kuna miradi ya maji. Saizi ukiangalia nchi hii imefunguka, yaani hakuna tatizo kubwa la maji kama ilivyokuwa awali. Lakini pia Rais Samia ameendeleza yale mazuri ambao watangulizi wao nini wamepita. Awamu ya tano ilikuwa na sera ya elimu bure kuanzia shule ya msingi hadi form 4. Sasa alivyoingia Mheshimiwa Rais awamu ya sita imeanza kuanzia shule ya msingi hadi kidato cha sita. Lakini pili, Mheshimiwa Rais ameongeza utanuzi wa vyumba vya madarasa. Mfumo wa elimu ya juu unategemea mikopo. Rais Samia ameongeza bajeti kutoka milioni 464 hadi bilioni 670 za elimu ya juu. Na juzi kati hivi Rais Samia alikutana na wanafunzi wa elimu ya juu akaongeza boom kutoka 8500 hadi 10,000. Ni kipindi ambacho mafanikio yamekuwa ni makubwa, ndio maana tunasema ni kipindi cha dhahabu, kazi iendelee.
Ni kwa nini mmeandika dhahabu? Kwa nini msiandike almasi, msiandike madini mengine?
Dhahabu ni moja ya vitu ambavyo vina gharama kubwa na ndo madini yenye thamani kuliko yote. Ndio hata unasema kuna tanzanite, lakini dhahabu ndio inashika uchumi katika kwenye uchumi wa madini. Sasa tumetumia neno dhahabu kwa sababu dhahabu kwanza inang'aa na rais wetu naye anang'aa. Rais ametupaisha, ameng'aa kimataifa, ameng'aa kimataifa zaidi. Unaona rais wetu amefungua diplomasia ya uchumi, lakini pia rais wetu ameng'aa kwenye maliziano ya kisiasa kwamba lazima tujenge nchi, kwamba nchi yetu sisi ni moja, sisi kama Watanzania tujenge nchi. Huko ni kung'aa. Sasa mimi nataka niwaambie Watanzania kwamba wale wa kushiba wanaonekana kwenye sahani, na rais wetu anatosha, 25 anatosha, twende tukampigie kura za kutosha na tumuunge mkono rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. CCM oye!
Na wakopesha mzigo, wanaanza kufanya biashara, naangalia maendeleo yao na waruhusu sasa, hapa mnaweza kufanya andiko la mradi, mnaweza kuandaa katiba ya kikundi ili muweze kunufaika na hizi pesa. Kwa hiyo tayari nakuwa nimeshawapa ujuzi, nimeshawapima namna kwa mwezi wanaweza wakarejesha shilingi ngapi. Kwa hiyo nimeona niwapunguzie serikali mzigo wa vijana ambao wanakimbia na pesa, kwa sababu wanazichukua hawajui wakafanye nini, na mwisho wa siku wanazigawana, wanabaki kuwa wakulaumu na kulalamika. Yangu ni hayo.